Leo tunapohitimisha mkutano huu, niruhusuni nizungumze masuala manne ya kutafakari na kufanyia kazi tunaporudi makwetu, na pengine nitayarudia niliyoyasema jana ili kutoa msisitizo. La kwanza, kudumisha umoja ndani ya chama chetu. Hili ndilo ninalotaka muondoke nalo. Jana nilisemea kwa kiasi kikubwa kwamba uchaguzi huu tutakwenda kuwa vipande vipande, lakini tukipata wagombea, historia yetu Chama cha Mapinduzi, tunarudi kuwa wamoja na tunakwenda kwa pamoja kutafuta dola, na Mungu anatuitikia, tumekuwa tukifaulu siku zote. Kwa hili nilisisitize sana ndugu zangu. Lakini la pili ni kufafanua namna serikali ilivyotekeleza ilani. Kulikuwa kumeoneshwa hapa ilani kwa upande wa Zanzibar, ilani kwa upande wa Tanzania bara. Wajumbe wengi mlikuwa kwenye furaha na kucheza, lakini ni imani yangu kwamba wengi tumesikiliza, tumeelewa na tuko tayari kwenda kufafanua. Lakini zaidi ya hayo, makabrasha yanayoeleza mambo yote tunayo kwenye mikoba yetu. Naomba sana hili likafanyike. Kama hujui kufafanua kwa taifa zima, fanya kwenye eneo lako na waambie watu hospitali iko pale, shule iko pale, umeme ule pale, maji yako kijiji hiki na hiki, bado vijiji hivi. Ni kazi si ngumu sana ukijihusisha kwenye eneo lako. Jambo la tatu ni mienendo mizuri katika jamii. Sisi ni viongozi wa chama hiki, na hiki chama ni chama kikubwa na chama kinachoaminiwa na watu wengi. Kwa hiyo viongozi wake lazima waoneshe matendo mazuri, matendo mema. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, au niwasisitize kwamba sisi viongozi tuendelee kuwa mfano bora wa kuigwa katika jamii zetu kwa kupinga waziwazi dhulma na uonevu wa aina yoyote. Sisi tusiwe sehemu ya uonevu wala uhujumu wa mazuri yaliyomo nchini au nchini kwetu, ili tuweze kuwa na kauli thabiti dhidi ya wale wanaotenda maovu. Kama sisi viongozi hapa, wewe ni mjumbe wa kamati kuu, umetoka huko ulikotoka, wewe si mtu mdogo. Hiki ndio kikao cha juu kabisa cha chama chetu. Mkisema halmashauri kuu na kamati kuu laleni hapo kwenye makapeti, tutalala, sababu nyinyi ndio waajiri wetu. Sasa ukiwa mjumbe wa kamati kuu, cheo chako nani, mkutano mkuu, cheo chako ni kikubwa sana. Niwaombe sana tuendane na hadhi ya chama chetu. Sisi sote wakati tunaomba kuwa wana CCM tulitoa ahadi kwa chama hiki, na ahadi hizo kwa wale ambao hawazijui ghibu, basi ahadi hizo zipo kwenye katiba yetu, lakini zipo pia kwenye kadi zetu. Lakini katika mkutano huu tumeziweka pia kwenye kitabu cha ajenda za mkutano huu maalumu, ukurasa wa kwanza. Kila mwenye ile ratiba yake, ahadi zetu ziko pale. Ile ratiba weka souvenir, kitaka kujikumbusha ahadi nenda pitia na utajua ahadi zetu ni nini. Lakini pia tumeweka sifa na miko ya kiongozi katika ukurasa wa mwisho kwa urahisi wa rejea na kukumbushana. Kama kuna mtu hajui kama yeye kiongozi wa chama miko yake ni nini na sifa zake ni nini, tumemwekea kule. Nendeni katizameni na tukae kwenye mstari mzuri, hasa tunakoelekea kwenye uchaguzi wetu. Hatuna budi kuendelea kuishi na kukiri ahadi hizo tulizojiwekea. Jambo la nne, ndugu zangu, ni umakini wa kauli tunazozitoa. Ndugu zangu, wote tunafahamu nchi yetu ina uhuru mpana wa vyombo vya habari. Uhuru huo unadhihirishwa na wingi wa vyombo hivyo.
Kuanzia magazeti, televisheni na redio. Lakini siku hizi kuna mpaka televisheni za mitandao, pengine redio huko mitandaoni. Uhuru ni mkubwa sana, vyombo ni vingi sana. Sasa kutokana na maendeleo hayo, tunawajibika kama chama kuwasiliana na umma kupitia vyombo hivyo. Tunapofanya hivyo, tunalazimika kuwa makini ili kauli zetu zisilete utata au kutoa tafsiri isiyokusudiwa. Unaweza kusema jambo, sentensi yako ikawa na maudhui mchanganyiko. Mwandishi asiye na nia njema akaamua kukata kipande kidogo tu cha yale uliyoyasema, akayasambaza, akakuharibia na kukitia doa chama chetu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, umakini katika kauli zetu.
MamaYukoKazini.